Kuna mambo katika dunia hii yanamhitaji Mungu peke yake kufanyika, yaani ni Mungu mwenyewe anayafanya, na kuna mambo duniani hapa yanamhitaji Mungu na mtu kufanya. Narudia tena, kuna mambo duniani yanamhitaji Mungu peke yake kufanya, na kuna mambo duniani yanamhitaji Mungu na mtu kufanya. Sasa kuna changamoto moja kubwa ambayo wanadamu tunayo. Kuna mambo mengi tumemwachia Mungu. Kuna mambo yanatokea, unasema hili nimemwachia Mungu, hili nimemwachia Mungu, hili nimemwachia Mungu. Ni kweli Mungu anaachiwa mambo, lakini anaachiwa mambo ambayo yamo kwenye mikono yake na kazi yake. Ukisoma Biblia, wakati Mungu anaiumba dunia, kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya sita, mwanadamu hakuwepo. Kwa nini mwanadamu hakuwepo? Hakuwepo kwa sababu hapakuwa na kazi ya kufanya mtu. Mwanadamu hakuwa na kazi yoyote ya kuifanya kwenye uumbaji huu. Ndio maana Mungu hakuhusika kabisa, hakumleta mwanadamu ahusike kabisa kwenye uumbaji. Hatujahusika kuumba chochote. Hakuna mti ulioumbwa na mwanadamu, hakuna mnyama aliyeumbwa na mwanadamu, hakuna jua, nyota, mwezi, chochote kile ambacho Mungu alikiumba ndani ya siku sita aliviumba mwenyewe, kwa sababu haya ni ya Mungu. Lakini ukisoma pale Mwanzo 2, baada ya Mungu kumaliza kazi yake, na Biblia inasema hivyo, Mungu akamaliza kazi yake. Kwa kuna kazi ambayo ni ya Mungu tu. Ukisoma pale kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa kwanza inasema hivi: basi mbingu na nchi zikakamilika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya. Mungu alimaliza kazi yake. Haisemi kazi yetu au kazi yao, inasema kazi yake. Kwa ziko kazi ni za Mungu tu. Yaani mwanadamu hatakiwi kuingilia. Yaani hiyo ni kazi ya Mungu, anafanyaga peke yake. Na ukiingilia huko unapigwa vibaya mno, kwa sababu ni kazi yake. Biblia inasema Mungu akamaliza kazi yake yote aliyoifanya. Ilikuwa ni kazi yake na pia akaifanya tena akaimaliza. Lakini ukisoma pale chini kidogo, Biblia inasema kwamba siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, hiyo 2:5 inasema hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyesha nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Unaona, ukienda pale chini inasema siku ile ambayo Mungu ameumba mbingu na nchi, yaani wakati Mungu amemaliza kazi yake yote aliyoifanya, hapakuwa na mche wowote bado, kwa maana Bwana Mungu hajanyesha mvua. Unaona, cha kwanza tunaiona kazi ya Mungu ni kunyesha mvua, lakini cha pili inasema hapakuwa na mtu wa kuilima ardhi. Kwa hiyo unagundua kuna kazi zingine ni mtu na Mungu wanafanya pamoja, lakini kwenye kazi yake yote ambayo Mungu amefanya mtu hajahusika. Inasema hapakuwa na mche wa kondeni bado, kwa maana Mungu hajainyesha mvua wala hakuna mtu wa kuilima ardhi. Kwa kuna matokeo hatuyaoni hapa kwa sababu tu Mungu hajafanya kazi na mwanadamu hajafanya kazi. Kwa hiyo kuna vitu ni Mungu anafanya mwenyewe, hata ushauri hataki, hata mawazo hataki, anafanya mwenyewe. Na kuna vitu Mungu anafanya na wanadamu. Ndio maana Biblia inasema Imanueli, maana yake Mungu pamoja na wanadamu. Kwa kuna mahali ni Imanueli, kuna mahali ni Imanueli, maana yake Mungu pamoja na wanadamu. Yaani viko vitu Mungu anafanya pamoja na watu. Sasa jiulize, anasema hapakuwa na mche kwa maana Mungu hajanyesha mvua na hapana mtu wa kuilima ardhi. Kumbe kuna vitu bila wewe kuhusika havitokei, na Mungu anasubiri amuone mkulima ili alete mvua. Na wewe umetulia unasema nakusubiri Mungu unyeshe mvua, wakati maandiko yanasema hapakuwa na mche, maana Mungu hajanyesha mvua na hakuna mtu wa kuilima ardhi. Kuna vitu Mungu anasubiri mtu, asipokuwepo mtu havifanyiki. Sasa watu tunafikiri kila jambo anafanya Mungu.
Kuna mambo tunafanya pamoja na Mungu. Kwa mfano, ulinzi, kulinda, halindi Mungu peke yake, analinda Mungu na mtu. Ndio maana maandiko yanasema Bwana asipolinda alindaye akesha bure. Kwa hiyo inamaanisha kwamba tunalinda pamoja na Bwana. Kwa ukilinda peke yako umekesha bure. Inabidi ulinde pamoja na Bwana. Ndio maana inasema Bwana asipolinda alindaye akesha bure. Maanake kuna mtu anaamua kufanya kazi bila Mungu, amepoteza, ni bure. Lakini hii kazi akija Mungu peke yake, bure. Panatakiwa Mungu na mtu. Pia inasema Bwana asipojenga ajengaye afanya kazi bure. Kwa hiyo unagundua pia kujenga hapamhitaji Mungu peke yake, panahitaji Mungu na mtu. Sasa je, wewe kwenye ulinzi wako unajilinda mwenyewe au unajilinda wewe na Mungu pia? Ndio maana kuna watu wengine wanasema, unajua bwana, Mungu akiamua tu mtu anakufa. Hapana. Kuna vitu analinda Mungu, kuna vitu unalinda wewe. Ukiacha mlango wazi pale, sio Mungu, ni wewe. Kuna mambo tunamwachia Mungu, lakini ukilala usingizi pale ni Mungu, sio wewe. Ukijenga nyumba haina milango, hapo sio Mungu, ni wewe. Kwa kuna mambo ni ya Mungu, kuna mambo ni ya wanadamu, kuna mambo ni Mungu na wanadamu wanafanya pamoja. Swala la mtoto ni nani akiwa tumboni sio lako, ni la Mungu. Ndio maana mimba inapokuwa tumboni sio la mtu, hilo ni la Mungu peke yake. Lakini mtoto akizaliwa ni wa Mungu na wa kwako. Ndio maana unamuona Mungu anamtokea Yusufu, anamwambia mchukue mtoto mkimbilie Misri. Yaani Mungu hajamchukua tu mtoto akampeleka Misri. Hii swala la kulea mtoto ni la Mungu na mwanadamu. Usije ukajidanganya mtoto wako akasema namwachia Mungu. Leo wako wazazi hawana muda na watoto wao, wanasema nimemwachia Mungu. Nikwambie, swala la kulea mtoto ni la Mungu na mwanadamu. Ukimwachia Mungu mwanao utakuta ameharibika, haijawahi tokea. Na ukibaki naye peke yako bila Mungu utakuta ameharibika, haijawahi kutokea. Kwa sababu mtoto analelewa na Mungu na wanadamu. Ukimwangalia Sulemani, Mungu alimwambia Daudi, huyo ni mwanangu. Kwa unamuona Daudi anamlea Sulemani na Mungu naye anamlea Sulemani, kwa sababu swala la kulea watoto ni la Mungu na wanadamu. Kwa ni vizuri kujua ni majukumu gani ambayo Mungu anafanya pamoja na wanadamu. Yaani wasipokuwepo wanadamu hawafanyi. Ndio maana maandiko yanasema, na alitafuta mtu asimame mahali palipobomoka niiponye nchi. Nimekuambia swala la kujenga ni la Mungu na mtu. Pamebomoka mahali, lakini Mungu hawezi kujenga. Mungu anasubiri mtu ili wajenge na yeye. Kwa hiyo kuna eneo inabidi uende pamoja na Mungu. Ndio maana maandiko yanasema kuna wakati Mungu alimwambia Musa, nimewasafirisha safari ndefu, mmefika hapa. Kuanzia hapa nendeni nyinyi wenyewe na malaika, mimi sitaenda. Musa akamwambia Bwana, hii safari bila wewe hatutoki hapa. Yaani kuna mengine hatuendi bila wewe. Mungu akupe neema uelewe kwamba yako mambo unafanya pamoja na Mungu. Usijisahau ukasema namsubiri Mungu, na usijisahau ukasema nafanya peke yangu. Kwa sababu ukimwachia Mungu hayatokei, ukifanya mwenyewe hayatokei. Yanataka Mungu pamoja na wanadamu. Yanamtaka Imanueli, my God. Yanamtaka Mungu na watu. Unapotaka kulinda maishani mwako, unapoenda kulala usingizi, mwambie Mungu, naomba unilinde. Japokuwa umeweka neti, japokuwa umefunga geti, umefunga na mlango, umeweka mlinzi mlangoni, na unamwambia Mungu nilinde, kwa sababu mlinzi anaweza kaishia getini, na nikwambie mlango ukaishia mlangoni, lakini Mungu akaenda kwenye ulimwengu wa roho ambako wanakaa wachawi akakulinda. Kwa tunalinda pamoja na Mungu. Ha, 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 ha. Na tunajenga pamoja na Mungu. Hey. Lakini usipojenga na Mungu unashangaa nyumba imeisha. Hey. Unasikia umejenga kwenye barabara, inakuja bulldozer linavunja, maana ulikuwa umejenga peke yako. Umejenga, unashangaa umekufa, haujakaa, maana ulijenga peke yako. Tunajenga pamoja na Mungu, tunalinda pamoja na Mungu, tunalea pamoja na Mungu.
Jifunze kujua ni majukumu gani inabidi niyafanye na Mungu. Nisipofanya mimi, Mungu afanyi, na Mungu mwenyewe peke yake afanyi bila mimi. Nikiacha mimi, Mungu anaacha. Akiacha Mungu na mimi naacha. Tunategemeana. Mungu akupe neema uelewe kwamba yako mambo duniani unamhitaji Mungu, ni Mungu na wewe, lakini yako mengine ni ya Mungu mwenyewe, anayafanya peke yake. Ndio maana Biblia inasema hapo, hapakuwa na mche, kwa maana Mungu hajanyesha mvua wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Panatakiwa mtu mahali fulani ili matokeo yaje.